Naomba kuhusu nani mradi wa umeme. Tulikuwa kwenye REA lakini sasa hivi tumepelekwa kwenye umeme wa biashara. Hebu tunaomba tusaidie, maana umeme wa REA wa biashara sasa hivi unapewa uniti 2 kwa ajili ya 1000, na wakati mwingine hata hiyo 1000 huwezi kupata, ni shida.
Naitwa Halima Isa Manture. Mimi nina kero yangu kwa sababu mabomba yametandikwa mpaka juu, mabomba yale hajafanyiwa kazi, mpaka mengine yanaburuzwa, wengine hawajawekewa koki. Lazima niongee kama mwanamke wa Chama cha Mapinduzi, mpaka kule juu koki, mabomba tumechimba wenyewe na tumepeleka maji mpaka kule juu, lakini yale maji mpaka leo hayatumiki kwa sababu hawajawekewa koki.
Mimi naitwa Fatuma Juma. Nina maoni kama mawili hivi. Mimi ni mama mojawapo ambaye ni mjane, sina uwezo wowote ule, na hivi sasa hivi naambiwa kwamba nilipie kiwanja, fedha hiyo sina, na mpaka sasa hivi sina matumaini. Je, mtanisaidiaje? Kifika nyumbani kwangu, kwa kweli, ndugu mbunge, utatazama maisha ambayo naishi nayo. Umeme sina wala maji sina. Natamani kweli kupata umeme lakini sina fedha. Natamani kuweka bomba lakini sina uwezo huo. Naomba unisaidie kwa hilo.
Koki diwani ataongea na BAWASA kama alivyosema kesho au kesho kutwa BAWASA waje waone ili mabomba yale mama ambayo yamesema yako juu juu na koki haipo basi litatuliwe. BAWASA ni wasikivu, ukiwaita wanakuja. Mheshimiwa diwani, pambana nao kesho, ni siku ya kazi, waje. Na mrejesho utanipa. Ili bibi na yeye utampa mrejesho. Ni muda gani? Utaenda na mwenyekiti. Watakuja bibi, watatengeneza hiyo koki. Mabalozi na watu wa serikali, mabalozi wanapewa, watu wa serikali hawapewi. TASAF tumesema ilikuwa inabagua kama wewe ni kiongozi kwamba ni balozi sio mjumbe wa serikali, ilikuwa inabagua kwamba hupewi. Kwa sasa kigezo hichi kimeondolewa, isipokuwa kigezo kile cha labda hujiwezi, ni mjane, vile vigezo vyao vingine. Sasa kile cha kwamba ni kiongozi wa mtaa, sijui balozi serikali, kimeondolewa. Kitakachokupa sasa ni vile vigezo vingine, sio kwa sababu ni kiongozi ukose. Unaweza kuwa ni kiongozi lakini kuna nafasi kama balozi unamnyimaje sasa? Analipwa mshahara na nani? Au mjumbe wa serikali analipwa mshahara na nani? Kwa hiyo kigezo cha uongozi hicho ndo kimeondoka, hatubagui tena kwa hizo nafasi, isipokuwa vile vingine vya umaskini, hana una mtu wa kumsaidia, maisha yake yakoje, mjane, yatima, vile vigezo vingine ambavyo nimesema visiwe siri, watu wavijue. Ili la upimaji nadhani nitaongea nao. Ni kweli, naomba niseme la upimaji iko hivi. Hao wenzetu wametumia pesa kutupimia. Wanasubiri wananchi tulipe ili warudishe pale walikotoa, waendelee na kazi maeneo mengine. Niwaombe ndugu zangu wananchi, tumeshawaombea sana. Nafahamu hali zenu pia sasa ni ngumu, watu tunahangaika na chakula kwa sababu ya ukame, hatujavuna. Mheshimiwa Diwani, si tuwaombe kama wanaweza kutuongezea watuongezee, lakini uzoefu unaonyesha maeneo mengine tunapima kama hivi upimaji wa wananchi, upimaji shirikishi, lakini kuna baadhi wanakataa kuzilipa. Anasema asishapimiwa, hawalipi. Mwisho wa siku wale watu athari yake ramani haitotoka. Tuwe wa kweli. Hivyo viwanja vitakuwa ni viwanja hewa tu. Sasa muone ramani isije kakwamishwa wakati kuna mtu anaweza akajinyima akalipa na tukapata ramani yetu, alafu pia viwanja vyetu vikapanda thamani. Ili niliweke sawa, limetokea sawa mpaka leo wale wapima wanadai, na wao ni binadamu na sisi ni binadamu. Basi ubinadamu ukutane katikati, tuzungumze lugha moja. Wakati wao wanaongezeni muda, waone dalili basi za watu kulipa kidogo kidogo, sio tu wanaongeza muda alafu watu wamekaa kimya tu. Kidogo inatupa shida. Niwe mkweli, niwe mkweli kabisa, hatufanani, riziki hazifanani. Kuna siku unaamka, siku hazifanani. Kuna siku inshallah unapata, kuna siku una kabisa. Niwaombe wazazi wangu, zile siku ambazo mnapata Hakikisheni tunawakumbuka wale watu tulipe. Lakini mimi mwenzenu nitawaomba tena kama nilivyowaomba, na diwani tutashirikiana, tutawaomba kama wanaweza wakatuvumilia vumilia kidogo, tukilipa 20,000 zetu 30 zetu, basi Mungu aweke mkono wake watuelewe. Lakini sisi tuonyeshe basi moyo wa kuonyesha kwamba wametumia pesa zao, walau tuwarudishie, wawafanyie na wengine. Tukiwanyima sisi mwenyekiti, hawa watu hawatapima sehemu nyingine,